Naam, ndugu mpenzi mtazamaji, bado tupo na Teacher Officially. Yeye kwenye mitandao yake ya kijamii utaandika hivyo Teacher Officially katika mitandao yote. Ni jina hilo hilo ambalo anapatikana. Basically ukipita Instagram ni moja kati ya jina ambalo wengi wanaenda kumpa maoni, lakini pia kutoa mawazo yao juu ya mambo tofauti tofauti ambayo huwa tunakuwa tunayajadili kutokana na kile kinachojitokeza na kinachoendelea kwenye sanaa yetu. Hukuwepo mjini, umerudi na tumeonana. Of course wewe ni mtu ambaye hata mambo yakae miaka 10 bado nitatamani kupata mawazo yako. Moja kati ya incidents kubwa ambayo ilienda na iliibua hisia za watu wengi sana ni juu ya mabishano ya Diamond Platnumz, lakini baadaye akaja akaingilia Zuchu. Ya Diamond Platnumz ulishatoa mawazo yako na naamini mtu ambaye kama hujaelewa alichokisema Teacher basi unaweza kufuatilia kwenye video iliyopita. Aliweka mzani sawa. Tuliondoa ule utimu WCB na tukaondoa utimu Konde Gang. Tukasimama kwenye haki kwamba yupi ana haki ipi na kipi kinatakiwa kufanyika. Though wengi walitoa maoni yao, lakini na yeye alizungumza wazi. Sasa nataka uniambie kwenye hii issue ambayo Zuchu amekuja kuingilia katikati wakati Diamond Platnumz anabishana na Harmonize. Was it necessary kwa Zuchu ku chip in though naye aliguswa na Harmonize? Maana Harmonize naye mkorofi yule Makonde naye. Maana yule aliweza kumtania mwenzie shemeji sijui king'ang'anizi na nini. Na bahati mbaya zaidi juzi hapa akiwa jukwani Harmonize amemzungumzia tena kwamba kwa nini mnamuita nimuonyeshe Posh Queen? Kwa nini msimuite hata King'ang'a? So ni kama tayari anaendeleza chokochoko though Zuchu ametulia kimya. Unadhani mrushiano wa maneno ama of course wewe unapenda game ichanganywe, si ndio? Je, ni rahisi tu ichangamshe game kwa kubishana kwa Zuchu na Harmonize? Kwa lugha nyepesi, ni vita sahihi ya kimuziki?
Hapana.
Kwa nini?
Kwa sababu ni
Wote ni wasanii lakini.
of course, lakini tushazoea ile vita ya wa kike wa kike, wa kiume wa kiume. Alafu pili, unajua Zuchu na Harmonize japo wote ni watoto wa WCB, wote ni watoto wa Diamond, lakini pale unajua yani ni sawa na uko na kakako, alafu ndo wa kwanza akakuzidi umri wa kutosha tu. Nazungumzia umri, hata kimafanikio pia.
Mafanikio. Na mafanikio makubwa saizi anayo na uwezo wa kutamba sasa.
Sio kwa kukaa meza moja na Harmonize. Yani ile kila mmoja atambe kwake, lakini naweza nikasema sio kwa kukaa meza moja na Harmonize useme eti mimi hivi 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 na Zuchu.
Kwa atambe lakini
Hapana. Sasa narudi hapo kwenye jibu lako sahihi sasa.
Yeah.
In reality tuwe na respect pia. Hauwezi ukamweka Zuchu na Harmonize. Bado. Bado. Mimi kwangu bado. Yaani ni sawa na ukaniambia unavyosema Zuchu na Harmonize ni sawa na umeniambia Zuchu na JD.
Chai ni dharau.
Sio umeelewa? Au Zuchu hata na Ray Sid. Bado hajafikia ule ubora. Tusidanganywe na streams. Siku hizi tunapenda upumbavu pumbavu, unaona tuna stream. Streams is everything.
Tujue kipi kimetokea.
Yeah. Yaani hata nikija nikakuwekea hapa, chukua ngoma 5 zenye ujumbe za Harmonize. Sawa sana ngoma 10 za Zuchu.
Sukari, chapati, sijui
Na kuletea matatizo weka hapa. Afu nitajie ngoma ya Zuchu yenye. Mimi kwangu ngoma ya Zuchu ya muda wote ambayo nitakwambia yenye ubora maishani mwangu kote, nitakwambia Naringa.
Naringa, ehe, naringa kuna ile anapambana nayo.
Mimi kwangu nakwambia Naringa ndio yenye ujumbe.
Ah, napambana kama ame entertain Bujuka, ah kweli naringa. Naringa. Na nisamee.
Sio matatizo Naringa, ujumbe kama unaendana.
Aha, okay, kwenye mfanano wa ujumbe.
Sio umeelewa? Sasa kuna Harmonize ana ngoma zenye ujumbe zaidi ya 5. Sawa, nitajie ngoma 5 zenye ujumbe za Zuchu. Chapati, sukari. Sawa, nakutajia mimi. Hiyo ni sameo ulosema wewe upande wa mapenzi na ringa na pambana. Nitakutajia hizo 3. Njoo huku upande wa pili. Haya, tuje huku kwenye scenario ya mapenzi. Kwenye nyimbo za ujumbe, Hama Zuchu, weka pale twende.
Wote tena.
Kwa hiyo we must have a respect to Harmonize. Sio poti moja kufananishwa naye. Wanaume kufananishwa na Zuchu labda akina divorce. Maana hata Mbosso huwezi kuweka naye hivi maisha yako yote. Sawa?
Kirungi anaandikaga za Zuchu
Si umeelewa? Mimi nitakwambia hata kwa Ravarava hawezi kuingia. Kwa lava.
kwa Zuchu awe na heshima.
Lazima awe na heshima.
Aha,
Yaani wanaume ambao wanaweza kubishana naye hawa kwenye streams ambazo sisi hivi tuna stream chochote kile. Cha msingi tumeona upumbavu na stream tu.
Kwa stream zisimpe kiburi.
Tumeongezea mtu hela. Very because streaming zisimpe msanii kiburi. Yaani bado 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 sana. Mimi naweza nikakwambia binafsi hata nikichukua ngoma za Maua Sama na za Zuchu nikiweka pale, ondoa streams, weka ubora wa ngoma, mashairi, chambua ujumbe. Maua yuko mbali sana. Siongee kishabiki, naongea ni reality kimziki. Kaa chini, chambua, angalia, yani wewe nenda chukua, chagua ngoma zako hizi tano za Maua, weka pale kwenye total playlist yako. Chukua ngoma tano za Zuchu, ondoa kitu inaitwa social media, ondoa kitu inaitwa streams. Kaa chini, chambua ngoma ya Maua Sama moja, afu play ya Zuchu moja. Tena na chukua ufananisho tu kama za mapenzi zote zichukua. Huku weka huku, huku weka huku. Bro, Maua ni another woman. Hiyo nakwambia uhalisia.
Kwa ungekuwa ni mtu wa karibu na Zuchu ama Harmonize kipindi kile wanapobishana maneno, ungewaambia nini? Yaani kila mmoja ungemwambia nini ambacho ni sahihi kwake kukifanya ama kukijua?
Mimi binafsi ningesapoti hayo mabishano yao kwa ajili ya kuchangamsha game. Hapo nakubali.
Ila sio kuwaweka kwenye kapu.
Ila sio kwa kuweka kwenye kapu moja kikazi. Hayo ni matusi kwa Konde Boy. Ni matusi tena nguoni. Lakini pili, unajua sio kila kinachosemwa lazima msanii ujibu. Ya, vingine vya kawaida tu. Zuchu nadhani alikuwa anatetea tu, anamtetea babake, anamtetea bosi wake. That's reality. Kwa hiyo sio kwamba eti hiyo ndio impe kiburi kwamba streams impe kiburi. We bro, put some respect for Konde Boy. Yeah, and others. Yani Zuchu hata Jay Melody hajamgusa. Yani reality, labda nikwambie ule ukweli kwenye upande wa uandishi, ngoma ni tuondoe streams. Kinachombeba Zuchu ni streams, ndio kinamuonyesha ni mkubwa. Bro, hivi unataka kuniambia Zuchu anaimba kuliko Tiwa Savage? Kwa sababu hata kwa streams Zuchu kamzidi Tiwa Savage. Zuchu anaimba kuliko Simi. Zuchu anaimba kuliko Yemi Alade. Tuwe na respect. Tuache kuendeshwa na utimu.
Anaweza akasemaje kwamba Harmonize yupo muda mrefu kwenye game, ana rekodi hizo, yeye Zuchu ana muda mfupi sana lakini rekodi zake ni kubwa, kwa nini asitambe na Harmonize? Na kuna muda alisema kabisa yeye wasirudie kulinganishwa na wanawake, alinganishwe na wanaume.
Vizuri sana.
Kwa amechagua vita na Harmonize, anaona ndo mtu pekee mwanaume mwenzi ambaye anaweza kupambana naye.
Kwanza kwa kwanza kukujibu, no matter what umeanza muda mrefu au umeanza muda mfupi. Kwanza kumbuka kadri siku zinavyozidi kwenda teknolojia ndio inazidi.
Kuwa
Wasanii wa nyuma walioanza kwenye mziki kati ya AY na Diamond Platnumz, nani ana streams nyingi?
Diamond.
Nani ana followers wengi?
Diamond
Lakini kwenye mziki nani wa kwanza?
sio wa kwanza tu, hata ubora heshima kubwa.
Ndio nani?
Why? Njia anazopita Diamond anaziboresha ambazo alishajisacrifice AY.
Kwa nini sasa? Unafikiri kwa nini? Jibu ni hili dogo tu.
Ugumu wa kipindi kile, teknolojia ilivyokuwa na uelewa wa watu.
Asante. Asante. Harmonize kaibuliwa mwaka gani?
2015 ndo tumeanza kumuona.
YouTube kajiunga mwaka gani?
Mbili ile ambayo naitumia ni kipindi anachotambulishwa ndo ikatengenezwa 2015 hiyo na tano na tano.
2010 2010 Zuchu
Zuchu 2019 18 19.
19.
Yes.
Sasa je, teknolojia 2015 na 19 iko sawa?
Ah, blaza. Hata mwezi mmoja tu teknolojia inakuwa.
2015 wa Tanzania walikuwa wanatumia mtandao walikuwa watu wangapi?
Wachache sana.
2019?
Huge. Namba imeongezeka kwa kasi.
Si umenielewa hapo? Nadhani unanielewa sasa.
Okay.
Kwamba usidanganywe na stream ya sasa. Si umeelewa? Kwa sababu mfano, yani usidanganywe na stream ya sasa kwa sababu teknolojia inazidi ku.
Kubadilika.
Unakumbuka kuna kashfa pia ya kutumia robots.
Yes.
Imekumbwa kipindi hiki. Kwa nini haikuwepo 2015? Kwa sababu teknolojia ilikuwa bado iko.
Kwa chini ya.
Kwa Zuchu,
Na kweli kulikuwa na upepo huo sana 2019 2020 bado.
si umeelewa?
Boost juu.
Si umeelewa hapo?
Ah, usitaki kuniaminisha kwamba
Sijasema kwamba aliboost. Sijasema hivyo. Sina maana, lakini nilichokuwa nasema ni kwa natofautisha kati ya ukuaji wa teknolojia 2015 na 2019. Teknolojia 2023. Sasa hizi unajua Korea sasa hizi hawatumii 5G, wanatumia 6G.
Nakwambia hiyo kitu. Korea saizi anatumia 6G. Sio 5G tena. Maana yake 5G kaitumia 2023, 2024 yuko na 6G.
Kuna dadangu Nyandindi ndio anahangaika na 3G.
Sijui umeelewa mpaka hapo. Kwa hiyo teknolojia, ukuaji wa teknolojia uko tofauti. Kila mwaka ubunifu unaongezeka, na kwa hiyo hata watumiaji wa social media wako saizi katuni mtoto anaangalia YouTube mtandaoni, social media, si umeelewa? Na wakati 2015 ilikuwepo hiyo issue. Tablet tu yenyewe ilikuwa mtihani. Umeona?